ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Katika jumaa iliyopita tulizungumzia aya ya kwanza, zile aya ambazo Allah tabaraka wa taala ndani yake amewaelezea na kubainisha baadhi ya sifa za waja wema waumini wa Allah tabaraka wa taala. Tukabainisha maana qauluhu taala alladhina yamshuna ala al-ard hauna wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Sifa ya pili miongoni mwa sifa ya ibadur rahman, ja'alani Allah wa iyyakum minhum, qawluhu jalla fi ulah walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, ni wale ambao wanakesha kwenye usiku huku wakimsujudia Allah tabaraka wa taala, wakifanya ibada ta'atan lillah wa ibadatihi jalla wa ala, wakimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu katika nyakati za usiku. Lidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Dhariyat alipokuwa akielezea muttaqin, kuonesha katika alama na maana na sifa za waja wema ambao usiku wanadumu katika ibada, wanadumu katika qiyamul layl. Allah tabaraka wa taala akawasifu watu hawa ni katika muttaqin. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah tabaraka wa taala anawasifu wacha Mungu kuonesha katika alama ya waja wema ni ucha Mungu, na miongoni mwa sifa za taqwa Allah ni mudawama ala qiyamil layl, ni kudumu juu ya kutekeleza ibada nyakati za usiku. Allah akawasifu ya kwamba watu hawa ni muttaqin, ni wacha Mungu. Mwisho wa aya akamalizia ya kwamba hawa ni muhsinun, ni watu wema. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni muda mfupi tu katika nyakati za usiku ndipo wanapokuwa wanalala. Wabil ashar hum yastaghfirun, na katika nyakati za sahar, ay qabla al-fajr, wanamaliza ibada zao baada al-qiyam, baada ya kusimama, baada qiraati al-Quran, baada dhikri Allah, baada salati al-witri, wakikamilisha na sifa ya kuleta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, hadhihi sifatun min sifati ibadir rahman. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Wallahi ma fazu, hawakufaulu, wama nalu ma atahum Allah, wala hawakupata yale Allah tabaraka wa taala aliyowekea, illa likathrati ibadati Allah subhanahu fi awqati al-layl, isipokuwa kwa kuthirisha na kufanya wingi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za usiku. Asema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala alipoelezewa wale watu mazuhad ubad ambao walikuwa hawaandamani na wenzio katika vita, baadhi ya watu wakaanza kuwakajeli, watizame hawa, kazi yao ni kusimama usiku, wala hawatoki kwenda katika jihad kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wallahi la tadhkuruhum bisu'in, usiwataje kwa ubaya, usiwataje kwa uovu. Innakum tarmun, hakika nyinyi marusha mishale yenu mchana kwenye uwanja wa vita, lakini mjue ya kwamba huenda ukarusha, imma an tusibahum au la tusibuhum, imma mikuki iwaingie makufar, iwaingie mujrimun au isiwafikie. Lakin da'watu haula, lakin da'wa za watu hawa katika qiyam al-layl, kwenye nyakati za usiku, wallahi la turad, hazirudishwi, haziendi bila kukubaliwa. Bal nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah huenda akatupa nusra bid'awati haulai fi al-layl, kwa dua za watu hawa katika nyakati za usiku. Naam, hadhihi sifatu ibadi arrahman, hii ni sifa moja miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Asema Allah tabaraka wa taala, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wale ambao usiku wanadumisha ibada ya kusujud na ibada ya qiyam na ibada ya rukuu, kumtii na kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu akawasifu waja wema, akawasifu wacha Mungu, akawasifu waumini fi surati Alif Lam Mim Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Tatajafa junubuhum anil madaji', mbavu zao zinakimbia kwenye malazi, zinakimbia kwenye mafurushat, magodoro, sehemu mbalimbali ambazo wanazolala. Anil madaji, wanafanya nini? Je, wamezama wanakesha katika kutazama musalsalat alhindiya, au wamezama katika kutazama mipira, au wamezama kwenye barza, au wamezama katika habari na maneno na mambo ya kidunia? La wallah, hawakukesha kwa kula miraa, hawakukesha bilqila walqal, kwa kusengenya na kusema. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao wakiingiwa na kujawa na hofu na tamaan, ay raja ma inda Allah subhanahu wa ta'ala, wakitarajia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Ndugu zangu katika iman, hivi ndivyo walivyokuwa watu wema, hivi ndivyo walivyokuwa ibadur rahman, wakikesha kwenye usiku juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Da'watul layl silahun la turad, da'wa ya usiku, dua wakati wa usiku ni silah, haiendi bure. La budda an tusib, la budda an tuqbal, la budda da'wa yako ikubaliwe. Idha kamulat shurutu qabuli da'wa, zitakapokamilika masharti ya kukubaliwa da'wa. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea ndani ya Qur'an akiwasifu waja wema ambao katika sifa zao walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, katika kulinganisha na kusawazisha ya kwamba hawatakuwa sawa mushrikun Hawatosukuwa sawa makufar na wale ambao wenye kusimama usiku, khashi'an lillah khadhi'ina lillah. Amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hawawi sawa mushrikun na wale ambao ni waumini waliokuwa usiku wakisimama wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amman huwa qanitun, ama yule aliyesimama kwa khushu' akinyenyekea na kumuelekea Mola wake, ana al-laili sajidan wa qa'iman, ay fi jawfi al-layl, sawaun ni mwanzo wa usiku au ni katikati ya usiku au ni akhiri ya usiku, akawa amesimama anamwabudu Allah tabaraka wa taala, sajidan, akiwa amesujud, wa qa'iman, au amesimama. Kwa nini anafanya haya? Kwa nini anajisumbua? Yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih, anaogopa akhira, asiwe ameenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kitu, asiwe ameenda mbele ya Allah tabaraka wa Taala hakuna alichotanguliza. Yahdharu al-akhira wa yarju rahmata rabbih, anatarajia Mola wake. Ya Abdullah, la tadhar qiyam al-layl, usiache kisimamo cha usiku walau lahdha, dakika 5, dakika 10, saa, nisfu saa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi surati al-Muzammil, ya ayuha al-muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Ewe uliojifunika funika, simama kwenye usiku, qum al-layl illa qalila, isipokuwa muda mchache tu, imma nisfahu, nusu yake, au punguza, au inqus minhu qalila, au punguza katika nisfu al-layl. Mwisho wake Mwenyezi Mungu akhiri sura akaja akamkhafifishia mtume wake, akampunguzia kulingana na wingi wa qiyam al-layl aliyokuwa akisimama mtume. Akasema subhana, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Hakika Mola wako anajua ya kwamba wewe unasimama adna, walau muda tu katika qiyam al-layl, usiache qiyam al-layl. Asema mtume alayhi salatu wassalam akimwambia mmoja wa masahaba, la takunu mithla fulan kana yaqumu al-layla fataraka, usiwe kama fulan alikuwa akisali usiku akisimama usiku kisha akaacha. Wallahi, walau dakika 10 fi kulli layla ni bora kuliko wewe usimame mwezi mzima kisha mwaka mzima uliobakia huna qiyam al-layl. Ayuha almu'minuna ibadallah, apokee Ibn Abi Hatim hadith ndefu katika sanadi yake kuna Yahya al-Buka annahu sami'a Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqra'u, alimsikia Abdullah ibn Umar akisoma aya hii, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Akasema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, innahu Uthman ibn Affan. Huyu aliyekusudiwa hapa au sababu ya kuteremshwa aya hii ni Uthman ibn Affan. Wama qissatu Uthman ibn Affan, kisa cha Uthman kilikuwaje kwenye uhayati wake? Asema maneno haya Abdullah ibn Umar kwa kuwa Uthman, qala Uthman qala likathrati salat amir almu'minin Uthman radiyallahu anhu bil-layli. Kwa nini asema maneno haya? Kulingana na wingi wa Uthman ibn Affan alipokuwa akisimama usiku na kuisoma Qur'an, wa qira'atihi hatta annahu rubbama qara'a al-Qur'ana fi rak'a, mpaka huenda ya kwamba imetokea mara katika uhayati wake Uthman ibn Affan anahitimisha Qur'ani nzima kwa rakaa moja. Allahu akbar! Hakuchoka wala hawezi kuchoka kwa sababu alikuwa anahisi ladha ya tilawati al-Qur'an, ladha ya kuisoma Qur'an. Maneno haya kama alivyopokea Abu Ubaida radhiyallahu anhu, وقال أحد الشعراء: ضحوا بشمت عنوان السجود به Yaqta'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Asema wema waliotangulia, dhahu bishamti unwani al-layli bisujud, walidhihi, walijitolea mhanga katika nyakati za usiku, huku wakiwa wanasujud, wanasali. Yaqta'u al-layla, wakikata kwenye usiku na kumaliza usiku wao, tasbihan wa qur'ana, huku wakimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'an. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah, asema Imam Ahmad, kataba ilayya ar-Rabi' bin Nafi' an Tamim ad-Darimi ad-Dari radiyallahu anhu, aliniandikia Ar-Rabi' bin Nafi' akimzungumzia ya kwamba Tamim au kutoka kwa Tamim radiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume katika fadhila ya qira'ati al-Qur'an bil-layl, man qara'a bi mi'ati ayatin fi layla kutiba lahu qunutu layla, yule atakayesoma aya 100 kwenye usiku basi anaandikiwa katika wale ambao qanitan ana al-layli, wale waliokuwa na khushu' juu ya kisimamo cha usiku. Wa hadha alhadith sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Ibadallah, zilikuja hadithi nyingi katika fadhila qiyam al-layl na katika ijtihad fi qiyam al-layl. Yakfina qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yatutosha قول يمتوم عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام الترمذي رحمه الله حديث عبد الله بن سلام، أسمى متوم عليه الصلاة والسلام: أطعموا الطعام وأصلوا وصلوا الأرحام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. أسمى متوم عليه الصلاة والسلام: أطعموا الطعام, lisheni vyakula, walisheni wale ambao mafukara, walisheni wenye kuomba, walisheni walionyamaza. Katika watu kuna watu hawajui kusema nipe. At'imu at-ta'am wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa ajili ya Allah, ibtighaa mardhati Allah, hatutaki shukurani wala hatutaki malipo. Asema Mtume, at'imu at-ta'am wa afshu salam, peaneni salam, wasilu al-arham, ungeni vizazi vyenu, unga kizazi, wasilu al-arham wasallu bil-laili wan-nasu niyam, nasalini usiku ilhali watu wamelala. Tadkhulu al-jannata bisalam, mutaingia peponi bila adhab. Hadha huwa maana salam, kwa amani na bila adhab, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Baadhi ya mifano mizuri sana ya kuigwa, mifano ya wema waliotangulia katika qiyam al-layl. Tumtanguliza kipenzi wa Allah Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye katuelezea fadhila ya qiyam al-layl na akatuonesha kwa mfano qudwa vipi Mtume alikuwa akisimama fi qiyam al-layl, kama alivyotuelezea Aisha radhiyallahu ta'ala anha ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kana yaqumu al-layla hatta tawarrama qadamah, alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake ikiwa imevimba na kupasuka pasuka alayhi salatu wassalam. Aisha radhiyallahu ta'ala anha akamwambia, ya Rasulullah, wewe wafanya haya, wewe wajipa tabu, ilhali Mwenyezi Mungu ashakusamehe dhambi zako. Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Madha ajab an-nabiy alayhi salatu wassalam? Mtume amejibu nini? Asema, afala akuna abdan shakura, je, mimi nisiwe mja mwenye kushukuru ikiwa nimesamehewa dhambi zangu? Huku ni kutekeleza shukurani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyu ni mtume, fama balu ana wa ant, amesamehewa dhambi zake, lakin lam yatruku qiyam al-layl, hakuwacha mtume kabisa qiyam al-layl, walam yatruku al-witra fi hayati, Wala Mtume hakuacha witri kwenye uhayati wake, akiwa yuko safari au yuko Madina, awe ni mgonjwa awe ni mzima, na witri ni ibada inayosaliwa kwenye usiku. Ilipokewa kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kama alivyotaja riwaya hii katika Musannaf ya Ibn Abi Shayba, asema ruya anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kana yamurru bil aya min wirdihi bil layl, alikuwa anasoma aya kwenye uradi wake wa usiku, fayasqut, huanguka, anasoma aya, yukarrir al-aya tilwa al-aya, airudia akiisoma mpaka huanguka, na huenda akapelekwa nyumbani, watu wakawa wanamtembelea, hatta yuada minha ayaman kama yuadu almaridh, kama vile anavyotembelewa mgonjwa. Angalia namna masahaba walivyofahamu qiyam al-layl, namna walivyojitahidi katika qiyam al-layl. Asoma aya aikariri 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 mpaka huanguka, akapoteza fahamu. Watu huenda wakaanza kumjulia hali zake, utafikiri ni mgonjwa ambaye kwamba aliyekuwa akitembelewa. Wakana Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa Abdullah ibn Mas'ud miongoni mwa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, alikuwa idha hadaat aluyun qam fayasma'u lahu au yusma'u lahu dawi kadawi an-nahli hatta yusbiha. Alikuwa akiwatu wamelala, akipumzika muda mfupi tu, kisha anainuka usiku, watu wanasikia sauti kama sauti ya nyuki, dawi kadawi an-nahl, kasauti kama sauti ya nyuki, nyuki namna anavyokuwa anavotoa sauti kwa wingi wa kilio cha Abdullah ibn Mas'udi, ambaye maaruf kama alivyotuelezea Mtume alayhi salatu wassalam, man ahabba an yaqra alqur'ana kama unzil, yoyote anayetaka kuisoma Qur'an kama ilivyoteremshwa, falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd, ay Abdullah ibn Mas'ud. Hii ndiyo sifa yake, namna alivyokuwa fi qiyam al-layl. Amepokea Saleh au Hasan bin Saleh, mmoja katika tabi'in au tabi'i tabi'in. Huyu bwana alikuwa na jaria, alikuwa na mamluka, mwanamke ambaye kijakazi amemmiliki. Fabaaha min qaumin, akamuuzia watu. Falamma kama fi jawfi al-layl au kana fi jawfi al-layl, ilipofika kule sehemu alikonunuliwa kwenye usiku, qamat al-jariya faqalat, yule kijakazi akasimama akasema, ya ahla ad-dar as-sala as-sala, enyi watu wa nyumba hii, sala imefika, wakati wa sala umeingia. Wale jamaa wakashangaa, wakasema asbahna atala al-fajr, alfajiri imeingia. Amnawaamsha yeye, ashazoea kule alikokuwa kwa Al-Hasan bin Saleh rahimahullah, alikuwa ni mwingi wa qiyam al-layl, lakini hapa hii nyumba aliyokuja hakuna qiyam al-layl, hakuna kabisa. Awamsha ambia sala sala, jamaa akasema kwani alfajiri tayari imeingia? Qalat la, ama tusalluna illa almaktuba, yani nyinyi hivi hamsali illa zile sala za faradhi alfajiri peke yake. Qalu na'am, akasema ndio. Alifanya nini kijakazi huyu? Farajaat ila Hasan bin Saleh rahimahullah, akarudi kwa yule aliyemmiliki aliyemuuza, akamwambia nirudishe, ruddini ruddini ilaik, umeniuzia kina nani watu hawa? Watu hawana wema. Naam, qiyam al-layli min simati salihin, kisimamo cha usiku ni alama ya watu wema. Aliqala ar-Rabi' rahimahullah, bitu fi manzili Shafi'i, asema nimelala kwenye nyumba ya Imamu Shafi'i layali kathira, katika masiku mengi. Falam yakun yanamu min al-layli illa yasira, Imamu Shafi'i alikuwa halali katika usiku ila muda mfupi. Kadhalika ilipokewa kwa Malik bin Dinar radhiyallahu ta'ala anhu akikariri aya hii akisimama usiku anasali, yukarrir qawluhu ta'ala am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyiati an yaj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat. Anaisoma aya hii yukarriruha marratan ba'da marra hatta usbiha. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at, je, wanadhania wale waliofanya madhambi, wale waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaj'alahum kalladhina amanu, awajalie kana kwamba kana wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakatenda mema. Naam, qiyam al-layl qiraa chake kinakusaidia kutadabbur. Wataka kuzingatia Qur'an, wataka kuhifadhi Qur'an, Wataka kuielewa Qur'an, isome kwenye usiku. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ujenzi wa usiku ni ujenzi ambao ni madhubuti. Soma Qur'ani fi al-layl, utaielewa Qur'ani wakati wa usiku. Soma Qur'ani wakati wa usiku utaifahamu. Soma Qur'ani wakati wa usiku utahifadhi na utaweza kuielewa zaidi. Ndugu zangu katika iman, wema waliotangulia wanaume na wanawake, soma kitabu Safwati Safwa ibn Jawzi, akaelezea wakati asri ya Mtume na asri sahaba wa tabi'in, tabi'i tabi'in, mpaka akaelezea kisa cha mraa, mwanamke ambaye asili yake ni wa Bahrain, Munifa binti Tariq rahimahullah. Huyo mwanamke alikuwa qawaman bil-laili, alikuwa ni mwenye kusimama usiku. Ikiingia wakati wa giza wa usiku anasema bakh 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 ayuha al-lail, enda mbali ewe usiku. Anachukizwa na kitanda na malazi, bakh bakh, akijihutubia akijisema laqad hana sururu almu'min, hakika umefika wakati wa furaha wa mu'min. Akisimama usiku tusalli, falamma matat, alipokufa hadhihi almar'ati as-saliha nahsibuha kadhalik wallahu hasibuha, alipokufa mmoja kati ya watu wema akamuuliza Mwenyezi Mungu amekufanyia nini? Madha fa'ala Allahu bik, Allah amekufanyia nini? Allah amekuweka wapi? Akasema wallahi Mwenyezi Mungu akaniongezea darajati katika janna yake. Natamani lau Allah aniregeshee dunia niendelee tena katika ibada za usiku ili Allah anizidishie tena. Ndugu zangu katika iman, man arada as-saada falyulzim qiyam al-layl, anayetaka saada ajilazimishe na qiyam al-layl. Man arada dhihab al-hammi wal-ghammi wal-huzni, anayetaka kuondolewa na stress na hamu na huzni akithirishe qiyam al-layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Siku mbili tatu hivi kulitokea hii mtetemeko wa ardhi, ambayo hii ni katika alama za kiyama kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukatakithiri zilzal, mitetemeko ya ardhi mbalimbali. Ndugu zangu, tuzingatie, madhambi yamekuwa mengi, maasi yamekuwa mengi, na moja katika njia ya kuleta istighfar na nyakati za kuleta tauba, wabil ashari hum yastaghfirun, katika nyakati za sahar tuwe macho, tufaidike na ule wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbuna yanzilu kulla layla au fi thuluthi kulla layla, Allah anashuka katika kila thuluthi ya usiku, ananyosha mikono yake akiuliza, nani mwenye haja nimpatie? Hal min mustaghfirin faaghfir lah, kuna anayetaka msamaha nimsamehe, kuna anayetaka haja nimpatie, kuna mgonjwa nimpe tiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yaqumuna al-layla wa yasumuna an-nahar. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.